Mimi napenda kushukuru waandishi wa habari kwa mwitikio wenu, nawashukuru sana. Lakini pia niseme tu mimi ni mwana Simba. Kwa hiyo sasa nadhani kama kuna mtu wa Yanga hapa asiumie sana roho.
Kwa hiyo itabidi wazoee.
Inabidi wazoee mpaka mnafukuza kocha, sio jambo la kitoto hilo.
Kwa hiyo si jambo la kawaida.
Wana Simba wamefurahi sana kocha kufukuzwa.
Hakuna mtu ambaye atashindwa kufurahia akiona namna ambavyo adui yake anataabika. Na furaha mwana Simba mwana Yanga ni kuona mwenzie anateseka, ndio hivyo ambavyo inakuwa. Lakini hiyo ni furaha kila mtu. Yanga anateseka kwa namna yake, huyu anafurahi kwa namna yake, kila mtu atakula alichokitengeneza.
Wanasema mnafurahi goli 5 zimeondoka.
Hapana, lakini pia kisasi waga inaweza ikajitokeza kwa baadaye. Maana kama ameondoka huyo mtu, hiyo ni kama bahati pia, na furaha yetu ilikuwa hiyo, huenda labda, si ndio mwana Simba?
Ndio.
Si umefurahia kwamba jamaa
Nimefurahi sana.
Mlikuwa mnaomba aondoke.
Kwa pengine huyu kwake yule jamaa alikuwa kama kichomi fulani hivi.
Kikubwa sana.
Kwa notice. Kwa hivyo
Shehe huyu ni Yanga nini? Mbona
Mimi ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba Sports Club.
uko kimya sana shehe?
Karibu, uko kimya shehe, inakuwaje?
Mimi ni kindaki. Na uzuri nikwambie ni kitu kimoja.
Uko kimya.
90% ya madereva wa kampuni yangu ni
Sogelea mic.
Sogeeni mic. Watanzania wakusikie.
na uzuri mimi na madereva karibu watano wa kampuni yangu wote ni mashabiki wa Simba. Mimi pia meneja wao ni shabiki wa Simba. Huyu bwana Ima anaendesha gari namba 431 EHW, shabiki mzuri wa Simba. Yuko bwana Godfrey Swai popote alipo, dereva mwenzie anajua ni shabiki mzuri wa Simba. Lakini yuko bwana Ema anaitwa ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo tuko mashabiki wa Simba karibu kampuni nzima. Kwa hiyo hatushangai kuona wenzetu wanaondoka, wanaondoa kocha.
na hiyo sasa nakwambia kwamba hiyo ndo tafsiri ya ubaya ubwela. Hiyo ndo yenyewe. Maana sasa unajua ubaya unakurejea tu kwa vyovyote. Haijalishi kama itachelewa, lakini lazima hiyo. Na kisasi pia ni haki wanasema. Kwa hiyo lazima tutafanya kitu.
Ni sahihi.
Na bahati nzuri ni kwamba hawa jamaa wamekuja mahali ambako ndio tuliko, yaani wametufuata. Hiyo kama ni bahati nyingine. Kwa hiyo hawajakimbia chochote, wamepata moto.
Kabisa kabisa.
Lakini kazi wameifanya Tabora. Nyinyi mnafurahi.
Bado ni nzuri, maana hata wao wakifanya watu wengine wanafurahi. Kwa hiyo hiyo ndo tunarudi kwenye tafsiri ya Ahmed Ally ya ubaya huo huo ubwela. Kisasi ni haki.
Asante bwana.
Yeah, nashukuru sana.
Nashukuru sana. Mimi napenda kushukuru waandishi wa habari kwa mwitikio wenu. Nawashukuru sana. Lakini pia niseme tu mimi ni mwana Simba. Kwa hiyo sasa nadhani kama kuna mtu wa Yanga hapa asiumie sana roho.
Kwa hiyo itabidi wazoee.
Inabidi wazoee mpaka mnafukuza kocha, sio jambo la kitoto hilo.
Kwa hiyo si jambo la kawaida.
Wana Simba wamefurahi sana kocha kufukuzwa.
Hakuna mtu ambaye atashindwa kufurahia akiona namna ambavyo adui yake anataabika. Na furaha mwana Simba mwana Yanga ni kuona mwenzie anateseka, ndio hivyo ambavyo inakuwa. Lakini hiyo ni furaha kila mtu. Yanga anateseka kwa namna yake, huyu anafurahi kwa namna yake, kila mtu atakula alichokitengeneza.
Wanasema mnafurahi goli 5 zimeondoka.
Hapana, lakini pia kisasi waga inaweza ikajitokeza kwa baadaye. Maana kama ameondoka huyo mtu, hiyo ni kama bahati pia, na furaha yetu ilikuwa hiyo, huenda labda, si ndio mwana Simba?
Ndio.
Si umefurahia kwamba jamaa
Nimefurahi sana.
Mlikuwa mnaomba aondoke.
Kwa pengine huyu kwake yule jamaa alikuwa kama kichomi fulani hivi.
Kikubwa sana.
Kwa notice. Kwa hivyo
Shehe huyu ni Yanga nini? Mbona
Mimi ni shabiki kindakindaki kabisa wa Simba Sports Club.
uko kimya sana shehe?
Karibu, uko kimya shehe, inakuwaje?
Mimi ni kindaki. Na uzuri nikwambie ni kitu kimoja.
Uko kimya.
90% ya madereva wa kampuni yangu ni
Sogelea mic.
Sogeeni mic. Watanzania wakusikie.
na uzuri mimi na madereva karibu watano wa kampuni yangu wote ni mashabiki wa Simba. Mimi pia meneja wao ni shabiki wa Simba. Huyu bwana Ima anaendesha gari namba 431 EHW, shabiki mzuri wa Simba. Yuko bwana Godfrey Swai popote alipo, dereva mwenzie anajua ni shabiki mzuri wa Simba. Lakini yuko bwana Ema anaitwa ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo tuko mashabiki wa Simba karibu kampuni nzima. Kwa hiyo hatushangai Hatushangai kuona wenzetu wanaondoka, wanamuondoa kocha.
Na hiyo sasa nakwambia kwamba hiyo ndo tafsiri ya ubaya ubwela. Hiyo ndo yenyewe. Maana sasa unajua ubaya unakurejea tu kwa vyovyote. Haijalishi kama itachelewa, lakini lazima hiyo. Na kisasi pia ni haki wanasema. Kwa hiyo lazima tutafanya kitu.
Ni sahihi.
Na bahati nzuri ni kwamba hawa jamaa wamekuja mahali ambako ndo tuliko, yaani wametufuata. Hiyo kama ni bahati nyingine. Kwa hiyo hawajakimbia chochote, wamepata moto.
Kabisa kabisa.
Lakini kazi wameifanya Tabora. Nyinyi mnafurahi.
Bado ni nzuri, maana hata wao wakifanya watu wengine wanafurahi. Kwa hiyo hiyo ndo tunarudi kwenye tafsiri ya Ahmed Ally ya ubaya huo huo ubwela. Kisasi ni haki.
Asante bwana.
Yeah, nashukuru sana.
Nashukuru sana.